الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أحبنا في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu katika iman, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, khutba yetu itakuwa na anwani itakayosema aljahlu da'un qatilun, ujinga ni ugonjwa wenye kuangamiza. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba kwa ajili ya kumwabudu yeye tabaraka wa ta'ala, na akateremsha kitabu ambacho kiwe ndiyo katiba, ndiyo mwongozo wa namna gani sahihi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Akamleta mjumbe ambaye atakuwa ndiye mwalimu sahihi wa kukifundisha hicho kitabu ili tuweze kujua namna sahihi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana amri ya kwanza kuamrishwa huyo mjumbe, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati anaanza kupewa maelekezo, amri ya kwanza aliambiwa asome. Qala Allahu ta'ala, iqra Bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Hii ikaonesha ya kwamba yeyote yule ambaye anataka kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anataka atekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ajiepushe na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima jambo la kwanza asome. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amri ya kwanza kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia iqra, soma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kufahamu umuhimu wa jambo hilo akalifanyia kazi kwa vitendo. Akakaa katika mji wa Makka akiwafundisha wanafunzi wake masahaba Mtume radhiallahu anhu, akawafundisha namna gani sahihi kwanza ya kutofautisha baina ya shirki na tauhidi. Ikiwa hilo ndiyo jambo muhimu zaidi, bali ndiyo jambo la kwanza ambalo muumini anatakiwa ajitahidi alifahamu, bali hiyo ndiyo amri ya kwanza katika mpangilio wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia mwanzo hadi mwisho, basi utakuta aya ya kwanza ambayo inatoa maamrisho kwa wanadamu inasema, ya ayuhan nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Inawaamrisha wanadamu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu katika mtiririko wa aya hii mwishoni Allah subhanahu wa ta'ala anakuja anaonesha ya kwamba ibada yoyote lazima ifungamane na tauhidi. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msimwekee Allah subhanahu wa ta'ala wenza, msimwekee Allah subhanahu wa ta'ala washirika katika hizo ibada ambazo amewaamrisha, hali ya kuwa mnajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hastahiki kuwa na washirika. Hii ndiyo amri ya kwanza katika mpangilio wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, amri ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanyia kazi kwa vitendo, akawafundisha masahaba namna gani ya kutofautisha baina ya tauhidi na shirki. Leo hii ni watu wangapi kati yetu tunawaona wanagaragara katika ushirikina? Ni watu wangapi kati yetu masiku machache yaliyopita tukiwaona misafara kwa misafara wakienda makaburini kama Nikola au sehemu zingine kwa kigezo cha kwenda kuzuru makaburi, lakini wanapofika wanafanya mambo mbalimbali, mambo ambayo wakidhania ya kwamba wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe wanajiingiza katika ushirikina. Sababu ni nini? Aljahli, kuto kujua jambo hili ni tauhidi au shirki. Wangekuwa wanafahamu na ikawa ni watu ambao wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi wasingeingia katika hiyo shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kulifahamu hilo akaanza kuwafundisha masahaba wake, akaanza kuwafundisha wanafunzi wake namna gani ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuishia hapo, akaendelea kuwafundisha hata namna ya kufanya ibada, namna sahihi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akawafundisha masahaba wake kwa kufahamu ya kwamba kufahamu namna sahihi ya kufanya ibada ni sharti katika masharti ya kukubaliwa amali ya mtu. Wanasema wanachuoni, shurutu qubuli al-amali ithnan, masharti ya kukubaliwa ibada ya mtu ni mawili. La kwanza al-ikhlasu billah, kufanya hiyo ibada huku mtu akitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio manufaa yoyote katika manufaa ya kidunia.
Alafu sharti la pili, almutabaa, kufanya hiyo ibada kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mtu hawezi kufanya ibada kama vile ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameifanya bila ya kusoma akajua namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswali, namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi واكتفى آثاره إلى يوم الدين. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna rushdana, Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari' fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Amma ba'd. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah: الجهل داء قاتل وشفاؤه أمران في التركيب متفقان، نص من القرآن ومن سنة، وطبيب ذاك عالم الرباني. Amesema al-Imam Ibn al-Qayyim, Allah amrehemu, aljahlu da'un qatilun, kutokuwa na elimu ni ugonjwa wenye kuangamiza. Washifahu amrani, na ponyo lake matibabu yake ni mambo mawili. Fi tarkibi muttafiqani, mambo ambayo yanaambatana. Akasema rahimahullah, nasun min alqur'ani wa min sunnatin, dalili kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana aya za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo dawa ya kwanza ya mtu ambaye hana elimu au ya mtu ambaye ana ugonjwa wa kutokuwa na elimu. Kisha akasema dawa ya pili, wa tabibun dhaka, na daktari ambaye atakutibu hayo maradhi kwa kukuongoza katika hizo aya na hadithi, ambaye ni al-alimu rabbani, mwana wa chuoni mwenye kuwalea watu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika namna sahihi. Ikiwa mtu yoyote anataka apone katika maradhi haya, lazima arudi kwa wanachuoni, lazima arudi kwa mashekhe, akae, asome, aulize namna gani sahihi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hivi ni kweli tumekosa kupata muda hata wa dakika moja wa kumpigia simu shekhe ukamwambia, ewe shekhe, nina changamoto kadha katika ibada yangu, ni upi ufumbuzi wake? Inawezekana kukaa darasani muda huna, sawa, hata kumpigia simu shekhe ukamuuliza, hivi ni kweli tutaendelea kufanya ibada kwa namna hii? Tunafanya ibada kwa kuwa ibada tunazijua, au tunafanya ibada kama vile ambavyo walifanya ibada wazee wetu bila kujua usahihi wake? Leo hii kwa masikitiko yaliyokuwa makubwa, unaweza kumsimamisha kijana wa Kiislamu ukamuuliza kuhusiana na wachezaji wa timu fulani katika timu zake pendwa, inawezekana isiwe ya hapa Tanzania, ya huko mbali kabisa, lakini akakutajia kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, akakutajia mpaka ndugu zake, mama yake, baba zao wote akawataja. Lakini mtu huyu ukimsimamisha ukamuuliza kama arkanu swala, ni ngapi nguzo za swala, hajui, na anaswali kila siku, na anaswali mtu huyu kila siku. Ukimuuliza vitenguzi vya udhu ni vipi, havijui.
na anaswali kila siku. Ikhwata al-iman, ila mata? Mpaka lini tutaendelea na hali hii? Mpaka lini tutaendelea na hali hii ya kuwa tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mazoea, kwa namna ambavyo tumepokea kwa wazee wetu, na ilhali tunao wakati, tunayo nafasi ya kukaa na tukaisoma dini yetu. Walillahi alhamdu, nyenzo za kusoma sasa hivi zipo nyingi. Tafuta namna yoyote ambayo unaiona, kisha kaa isome dini yako. Kaa msome Mola wako, msome nabii wako. Huu ndio wakati sahihi wa mimi na wewe kuzinduka tukaisoma dini yetu ili tuweze kuzifanya ibada zetu kwa usahihi. Tusisubirie mpaka pale itakapofika wakati tukaingia katika kundi la wale watu watakaosema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, mpaka ukafika wakati tukaingia katika kundi la watu wanaosema ewe Mola wangu nirudishe duniani angalau nikafanya jema hata moja. Tusisubirie mpaka wakati huo ufike. Huu ndio wakati sahihi wa mimi na wewe kukumbuka, tukajua ya kwamba ipo haja ya kuzisoma ibada zetu, ipo haja ya kuijua swala yangu vizuri. Pia tusiingie katika ile kauli ya mja mwema katika waja wema aliyosema, inawezekana mtu akafanya ibada miaka 40 au miaka 60, lakini akaenda yaumul qiyama akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sijakulipa hata swala moja, hata ibada moja. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafanya hizo ibada ala jahli, akiwa na ujinga, akiwa hana elimu. Ndugu zangu katika imani, nawahimiza na kuihimiza nafsi yangu kuwa huu ndio wakati sahihi wa kukumbuka kuisoma dini yetu. Ikiwa hatutafanya hivyo, tutakuwa miongoni mwa watu waliopotea, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewasema vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Fatiha, katika dua ambayo mu'min kila siku anaiomba, ihdina siratal mustaqim, ewe Mola wetu tuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umeneemesha juu yao. Manhum, ni akina nani hao? Annabiyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, manabii, watu wa kweli, mashahidi na watu wema. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aliwaneemesha? Kwa sababu wao akhadhu ilma wa amalu bihi, walitafuta elimu, walisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, walizisoma ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa usahihi, kisha wakazifanyia kazi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema ghairil maghdubi alaihim, siyo njia ya wale waliokasirikiwa. Ni watu gani? Ni Mayahudi na watu wenye sifa kama yao. Sifa yao ni ipi? Walisoma elimu ya dini alafu hawakuifanyia kazi. Walisoma wakajua makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekataza kadha na kadha, alafu wakayaingia makatazo hayo. Wakajua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kadha na kadha, alafu hawakufanya. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kusema wala dhalina, wala njia ya wale waliopotea. Manhum, ni kina nani hao? Ni manaswara na watu wote ambao watapita katika njia zao. Sifa yao kubwa, abadullah ala jahli, walimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa hizo ibada hawazijui vizuri. Anafanya ibada miaka mingi, lakini hana mpango wa kukaa kuzijua ibada zake kwa usahihi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaita watu hawa Ni miongoni mwa watu waliopotea. Ndugu zangu katika imani, tusiwe katika kundi la watu hawa waliopotea, tusiwe katika kundi la hawa watu waliopotea na kuangamia. Tutakuja kujuta majuto makubwa yaumul qiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah wa aqimus salat.